Kujenga na kuimarisha uchumi wa nchi yetu, hususan katika sekta ya usafiri wa anga na maeneo mengine. Maono ya Mheshimiwa Rais katika kuifungua nchi yetu kiuchumi kupitia ziara mbalimbali anazofanya katika mataifa ya nje inastahili nishani ya heshima. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaomba uendelee kuitangaza nchi yetu. Ndugu wageni waalikwa, leo hii tunashuhudia moja ya matunda ya ziara ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya nchini Saudi Arabia mwezi Juni mwaka 2022. Ziara hiyo imewezesha kuongezeka kwa mashirika makubwa ya ndege ya kimataifa yanayofanya safari zake nchini, ikiwemo shirika hili la ndege la serikali ya ufalme ya Saudi Arabia. Ndugu wageni waalikwa, nchi yetu na Saudi Arabia zina mahusiano mazuri ya kibiashara na diplomasia, ambapo Tanzania una ubalozi wake huko Riyadh na ubalozi mdogo huko Jeddah. Serikali ya Falme ya Saudi Arabia kwa upande wake ina ubalozi wake hapa Dar es Salaam. Ni juhudi za Mheshimiwa Rais pamoja na matunda ya mahusiano haya yameimarisha amani, usalama na uwepo uhitaji wa usafiri wa anga wa moja kwa moja kwenda na kurudi Saudi Arabia. Matunda haya ndiyo yamepelekea leo hii mnashuhudia kwa mara ya kwanza kabisa shirika la ndege la serikali ya Falme ya Saudi Arabia kuanza ratiba zake za usafiri wa ndege hapa nchini. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, shirika hili la ndege ni moja kati ya mashirika makubwa ya ndege duniani na mshiriki wa timu ya anga, yani Sky Team. Shirika hili linafanya safari za kimataifa za ratiba maalum katika nchi zaidi ya 100 duniani katika mabara ya Afrika, Asia, Ulaya na Marekani Kaskazini. Katika bara la Afrika, Tanzania inakuwa miongoni mwa nchi ya 14 ambayo shirika hili zinafanya safari ya moja kwa moja, ambayo shirika hili litaanza safari ya kutoka hapa Jenia na kwenda huko uwanja wa ndege wa King Abdulaziz mara 4 kwa wiki kwa kutumia ndege hii tunaiona hapa yenye uwezo wa kubeba abiria 180 kwa wakati mmoja. Ndugu zangu, nyote ni mashahidi. Kabla ujio wa ndege hii, safari ya kutoka hapa mpaka Jeddah ilikuwa inachukua takriban masaa 10. Na ndege safari hiyo ilikuwa inaanzia hapa, aidha unapitia Addis Ababa au unapitia Dubai au unapitia Doha kuelekea Jeddah, na inakuchukua karibuni masaa 10. Leo hii ndege hii imechukua takriban masaa 4.5, yaani kutoka masaa 10 mpaka masaa 4.5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia usafiri wa anga hapa nchini, na nategemea sana sasa usafiri kati ya Saudi Arabia na Tanzania utaongezeka kwa asilimia kubwa sana. Ukiondoka hapa saa 1, saa 6:15 uko Jeddah. Hii haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, maamuzi ya shirika hili kuanzisha safari za ndege za ratiba maalum hapa nchini yamechagizwa kwa kiasi kikubwa pia na kuimarika kwa mazingira ya biashara na uwekezaji yaliyopelekea uhitaji wa usafiri wa anga moja kwa moja kutoka Tanzania kwenda na kurudi Saudi Arabia. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa takwimu za Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania za mwaka 2022, idadi ya abiria wa kimataifa nchini inaonekana kuongezeka kwa asilimia 55 kutoka abiria 1,696,94,085 katika mwaka wa 2021 mpaka kufikia leo hii abiria 2,618,119. Hongereni sana Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, hongereni sana Usafiri wa Anga Tanzania Na mwenye kupewa hongera kubwa ni Mheshimiwa Rais kwa kutufungulia anga letu la Tanzania.
سعادة المدير الإقليمي للخطوط السعودية في إفريقيا الأستاذ خالد فهد الحربي، الأخوة والأخوات والحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I will to speak Arabic language. After that we will translation Swahili language. يسعدني في البداية وبمناسبة هذا الحدث المميز أن أعبر عن سعادتي واعتزازي بهذه اللحظة التاريخية التي نستقبل فيها أول رحلة للخطوط الجوية السعودية، وأن أهني أنفسنا وأهنيكم جميعا بهذا الإنجاز الكبير، إيمانا من القيادة السعودية حفظها الله بأهمية أن تكون هناك رحلات مباشرة ما بين المملكة العربية السعودية وجمهورية تنزانيا المتحدة الصديقة. وسوف تساهم هذه الرحلات في تعزيز وتطور العلاقات ورفعها إلى المستوى الأعلى وزيادة حركة النقل الجوي والتجاري والسياحي بين البلدين. أيها الأخوة والأخوات الحضور، تحظى العلاقات السعودية التنزانية علاقات الصداقة والتميز في مختلف المجالات، والآن يستطيع المسافرين ورجال الأعمال والطلبة والسياح من البلدين السفر بكل سهولة في رحلة مباشرة من الخطوط السعودية بمعدل 4 رحلات أسبوعية، وسوف يساهم هذا بشكل كبير في تعزيز وتطوير العلاقات الثنائية المميزة بين البلدين الصديقين. أيها الأخوة والأخوات الحضور، في الختام يسرني أن أشير إلى أننا نشهد اليوم مراسم التدشين الرسمي للرحلات المباشرة للخطوط السعودية، آملين أن تسهم هذه الرحلات بشكل إيجابي في قطاع الأعمال والخدمات اللوجستية والاستثمار وقطاع التصنيع، ومواكبة خطط التنمية السياحية بجذب مزيد من السياح لزيارة مختلف مناطق سياحية في كل البلدين الصديقين.
Kujipongeza na kuwapongeza nyinyi nyote kwa mafanikio haya makubwa, kwani uongozi wa Saudi Arabia unaamini katika umuhimu wa kuwepo safari za ndege za moja kwa moja kutoka Saudi Arabia mpaka Tanzania. Safari hizi zitachangia kuimarisha na kuendeleza mahusiano na kufikia kiwango cha juu kabisa cha mahusiano baina ya nchi mbili na kuongeza shughuli za usafiri wa anga, biashara, utalii, biashara na utalii kati ya nchi hizi mbili. Ndugu wageni mliohudhuria, kwa miaka mingi sasa ufalme wa Saudi Arabia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimekuwa na mahusiano ya kirafiki katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja nyanja ya usafiri, biashara, na sasa wasafiri na wafanyabiashara na wanafunzi, lakini pamoja na watalii kutoka nchi hizi mbili wanaweza kusafiri kwa urahisi zaidi kwa kutumia ndege ya moja kwa moja bila ya kusimama katika nchi nyingine na kusubiri kwa muda mrefu. Hii itachangia kiasi kikubwa katika kuimarisha na kuendeleza mahusiano kati ya nchi hizi mbili. Ndugu wageni mliohudhuria, kwa kuhitimisha, nina furaha kubwa kueleza kwamba leo tunashuhudia hafla ya uzinduzi rasmi wa safari za ndege za moja kwa moja za shirika la ndege la Saudi Arabia, yani Saudi Airlines, tukiamini kwamba safari hizi zitachangia ipasavyo katika sekta ya biashara, usafirishaji na kukuza uwekezaji na sekta ya viwanda, na kwenda sambamba na mipango ya maendeleo ya utalii kwa kuvutia watalii wengi zaidi kutembelea maeneo mbalimbali ya kitalii katika nchi zote mbili. Pia itarahisisha usafirishaji wa mahujaji na watu wanaokwenda Umra kutoka Tanzania kwenda Saudi Arabia. Pia tunachukua fursa hii kipekee zaidi kushukuru mamlaka ya